Yes sir, yes sir. E bana, mambo vipi? Mambo ni mengi, muda ni mchache kama ilivyo ada. Hii ni Nahodha Media, mimi ni Todoni Professor. Leo nimeibuka tena viunga fulani hivi vya Kisonge ndani ya mkoa mjini Magharibi visiwani Zanzibar. So kama ilivyo ada na kusogezea vile ambavyo vinafaa ambavyo vifai naweka pembeni hivyo. So bwana, leo nimezinduka na mwana hapa maeneo fulani, sio? Yeye ndo atatuambia, yeye ndo atajitambulisha, afu ndo utamuelewa kutokea viunga hivi hapa fulani katika zile karia zetu za mziki kutokea visiwani Zanzibar. Au sio bwana? Msingi tu ni kwamba usiondoke hapo. Msingi wewe zama pale YouTube, subscribe channel yako pendwa kabisa ya Nahodha Media. Baada ya hapo like, comment, share kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Mimi ni Todoni Professor. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Freshi kama mtazamaji wa Nahodha Media anatamani kujua leo nipo na nani, ingaje wengine wanakuelewa kwa sababu kazi yako sio ndogo bwana.
Kwa majina naitwa Mohamed Idi Mohamed, kwa jina la kutafutia riski naitwa Maiko Melody.
E bwana, mwamba anaitwa Maiko Melody, nadhani unaweza unamfahamu kwa sababu moja kati ya vipaji ambavyo vinasumbua sana visiwani Zanzibar, huwezi kuondoa listi afu ukaachana na Maiko Melody. Maiko Melody, tunapomzungumzia Maiko Melody tunamzungumzia mtu aina gani? Tunataka kufahamu, tuondoke na hili kwanza.
Maiko Melody ni msanii wa kizazi kipya kwanza, alafu Maiko Melody ni msanii vocalist. Yes, so ukiongelea kwa wasanii ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava ni Maiko Melody pia. Alafu Maiko Melody ni artist ambaye anajua kwenda na wakati. Pia ni msanii ambaye anampenda kila msanii mwenziwe. So ni hivyo. Yes.
Bwana Maiko Melody, mimi nataka kufahamu career yako ya mziki visiwani Zanzibar mpaka sasa hivi inaendaje endaje yani?
Mi nashukuru mpaka sasa kidogo si haba. Nilipoanza tofauti na nilipo, kwa sababu nilivyoanza nilikuwa chini, lakini sasa hivi nashukuru Mungu amenionyesha mwanga na watu wananielewa na wananitambua, ingawa sio kivile, lakini si haba alhamdulillah, kwa sababu mpaka nimeweza kupata tunzo pia ya nyimbo bora ya mwaka. Pia nashukuru kwa wale walionipigia kura pia. Hili ni jambo kubwa kwa sababu kama msanii ni washukuru wao pia na ni waahidi pia kufanya vitu vizuri na vilivyokuwa bora zaidi kila siku.
Okay, hivi juzi tumeona umechukua tunzo, hongera kwanza kwa kupata tunzo ya ngoma bora ya mwaka.
Asante.
Hivi kabla ya kupata tunzo, ni kwanza ulitegemea kwamba hii kitu kinaweza ikaja?
Unajua mi mwanzo nilikuwa na mategemeo, lakini sio kwa kategori ambayo nimeipata. Nilikuwa kuna kategori ambayo ya chipukizi bora wa mwaka, nilikuwa nategemea ambayo alipata msanii mwenzangu, ni best yangu pia anaitwa Musli. Ndio mtu ambaye amechukua ile tunzo, lakini mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa ndo matumaini langu sana pale, lakini nashukuru pia Mungu amenipa kitu kikubwa ambacho sikuwa natarajia, kwa sababu tunzo niliyoipata nilikuwa na wasanii wakubwa ambao hapa nyumbani ambao wanajulikana wote ni mastaa zaidi yangu, kwa sababu ukiongelea kina Smiley, kina Abrahami, kina Chabi Six ni wasanii wakubwa. So Mungu ameweza kunionyesha njia nyingine, kwa sababu pia ameonyesha yeye uwezo wake, kwa sababu ameonyesha kwamba wewe unaweza ukapanga hili, mimi naweza nikakupangia hili pia. So ni jambo kubwa ambalo nimelipata pia.
Okay, mimi nataka kufahamu Maiko Melody, wakati kabla unapokea sasa tunzo, hivi ni kitu gani hasa ambacho ulikifeel kwenye moyo wako kwamba ukiachana kwamba hukutarajia, uso bwana, ile furaha yako hasa pale ilikuwaje yani?
Furaha ni kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao niliokuwa nikikutana nao, ambao niko nao pamoja kila siku, ambao tunafanya karia ya mziki, so wao ni watu ambao walinitangulia, ambao wamepata tunzo mwanzo. So nilikuwa rohoni najiuliza why wao iweje mimi nisipate. So wakati naipata ilikuwa ni surprise pia, na jambo kubwa nilikuwa ni heshima, kwa sababu wasanii ambao wengine waliopata walikuwa ni pembeni yangu, so ni marafiki. Unajua kila anayepata nampongeza, lakini rohoni wakati mimi mwenyewe na dukuduku nasema kwa nini wao wanapata mimi nikose? So mpaka ule muda ambao unatangazwa sikutegemea, lakini imekuwa ni kubwa zena, alafu na hata wale wa wengine wameweza kushangaa. So dogo na wengine wengi wamenipa ile pongezi na wameniambia, ndugu yangu unaweza zidisha jitihada, kwa sababu hii ni mwanzo, na kila unapofanya kitu kizuri wao ndo watajua jinsi gani ambayo unaweza ukafanya vitu vilivyokuwa bora zaidi ya hichi. So hicho ni kitu ambacho kimenionyesha moyo na pia kilinishangaza.
Tukiachana na tunzo, ni wazi kwamba mziki uhakika ile ngoma imekupa mafanikio. Ukitoa tunzo, ni mafanikio gani hasa mengine ambayo unaweza kuwafikia ukasema kwamba yes, hapa ndo nimetaka nifikie?
Kikubwa ni unajua sometimes unapofanya sanaa, kitu cha kwanza tunacho target ni kujulikana. Hicho ni cha mwanzo ambacho mtu aina yote anatafuta hicho ili aweze kufanya, ikiwa ni mfanyabiashara, ikiwa ni nini, lazima uanze kujitangaza ili watu wajue njia gani na vitu gani unaweza ukapambania kwa lile jina lako ambalo umelipata. Hicho ni kitu cha mwanzo ambacho kwangu mimi najivunia. Kuhusu masuala labda ya maslahi kinini, mpaka sasa hivi siwezi kusema kama labda ndo na uwezo au na pesa, no, bado hatujafikia huko, lakini hichi kidogo nilichokipata ni ndo kitu ambacho kimenionyesha mwanga ambao najua leo na kesho hata nikienda sehemu anajua da, huyu ni mtu fulani, na hata akitajwa jina anajua da, yes, huyu ni msanii ambaye ameshinda katika International Music Award. So hili pia ni jambo kubwa na nashukuru kwa sababu hili limenijengea respect hata kwa wale wasanii wakubwa ambao walionitangulia, kwa sababu unajua kawaida msanii au sanaa ya Zanzibar, kuna baadhi ya wasanii huwa wanabeza wasanii ambao wanachipkizi, ambao wanakuja na kujiona wao ndo wanaweza zaidi ya wale wengine. Mimi naamini kuna wasanii ambao hawajasikika, wako nje au wako nyuma yetu. Wao wana uwezo ambao hata unaweza ukasema hata sisi pengine tusiwafike, lakini unajua kila kitu na muda na time ndo kila kitu. Najua usipambanie kitu ambacho Mungu hajakufikishia bado, lakini kuna vitu vikifika wakati wake lazima hicho hakipingiki, kitakuja tu ikifika wakati wake.
Okay, mimi nataka kwanza kidogo umburudishe mtazamaji wa Nahodha Media, lakini pia na mshabiki wako pale kati kutoka katika mistari mikali ambayo inapatikana kwenye ile ngoma ambayo leo Maiko Melody imempatia tunzo.
Jua malova, mimi nakupenda na penzi langu kweli kweli sio ajenda, niamini malova, siwezi kwenda nikakuacha wewe mpweke, kwako nimeshapenda. Kama wewe sijaona before, uzuri wako unanikosha roho, baby nipe nipe tena more.
Simalize utamu. Bana, nadhani umeweza kusikia kigongo kutoka kwake Maiko Melody, moja kati ya watu ambao wanasumbua sana hususan katika hii tasnia ya mziki visiwani Zanzibar. Maiko, mimi nataka kufahamu kwanza kutoka kwako, kwa sababu tulishaongea na wasanii wengi wakatoa hoja yao ya msingi hususan katika huu upande wa mziki visiwani Zanzibar. Wanaozungumziaje mziki visiwani Zanzibar?
Unajua mziki kama jina lake lilivyo ni mziki. So mpaka kufanikiwa, kupiga hatua, kila kitu ni mziki. Maana yake katika mziki kuna vitu vingi sana. Kuna sehemu utaenda watu watakukejeli, kuna sehemu utaenda watu watakukubali, kuna sehemu watu wanaweza kukusapoti, kuna sehemu watu wanaweza wasikusapoti. Unaweza kuna kazi ukafanya ikaenda, kuna kazi ukafanya isiende. Kuna watu wanaweza kukupenda maana wakawa ni marafiki zako kupitia mziki, na kuna watu ambao pia hapo hapo wanaweza kawa wasiwe rafiki zako kupitia mziki, na kusudia kwamba kuna wengine watakupenda, kuna wengine watakuchukia. Lakini unachotakiwa mtu kufanya na kuamini siku zote kwamba jitihada ni wajada. So unapojitahidi na unapoweza kufanya ile jitihada yako kila siku, ndipo unaweza ukaonyesha wale watu kwamba da, huyu mtu kweli ana moyo wa aina fulani. Mimi naamini tangu nilipotoka nyuma nimeanza kitambo sana, tangu watu hawafuatilii mpaka wakaja wanafuatilia. Kuna wengine unaweza ukapeleka nyimbo zikapigwa, kuna wengine hawapigi, lakini always kila siku unavyofanya na unavyoona jitihada yako na nyimbo zinavyokuwa nzuri au kali, watu lazima watakufuatilia na watataka kujua huyu ni nani na anafanya nini. So mpaka ukakuta sehemu mtu anakuongelea, anakutafuta, unafanya interview labda unaenda radio, unaenda TV, so kwamba tayari watu wameshakuwa wana ile experience na wewe kwa ile kazi ambayo unaifanya. So mi naamini kwenye jitihada hapa na nguvu sana kuwekeza kwa kile kitu ambacho unachokifanya. Sometimes unakuta asilimia kubwa sio wasanii kama sote tuna pesa au tuna uwezo, hatuna uwezo, lakini kwamba kitu cha mwanzo ambacho naambia wasanii wenzangu, hakuna kitu kizuri kama heshima. Heshima ndio inamfanya mtu aweze kukuthamini na aweze kukujua na kukujali pia, kwa sababu heshima ndio kitu cha mwanzo. Kuna watu wakubwa wamefanikiwa kwa sababu ya heshima yao. Naamini heshima ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu aina yoyote kuweza kujulikana na kufika mbali, lakini utapokuwa huna heshima, kuna baadhi ya watu pia wanaweza akawa hawakupendi kutokana na ile utovu wa nidhamu wako. So mimi naambia wenzangu, wasanii wenzangu pia, heshima ndio kitu cha mwanzo. Yes.
Okay, umezungumzia kitu cha kuhusiana na heshima, lakini pia upande wa wasanii kwa wasanii Zanzibar. Tunafahamu kama nilivyokuambia awali, juzi kati umechukua tunzo nikakupa hongera na nakupa tena hongera pia. Tunaamini kwamba mashabiki ndio chanzo, si ndio? Unahisi katika upande wa wasanii wenzako kwenye kupokea tunzo yako, wasanii wamechangia changia vipi mpaka Maiko Melody kupata tunzo?
Unajua mara nyingi sana, kwanza kwenye swala la tunzo ilikuwa kuna siri kubwa ambayo hakuna msanii wa aina yote ambaye alijua, kwa sababu wakati unapiga kura hakuna mtu ambaye aliona kura yake wala hakuna mtu alijua kama huyu amenipigia kura au hajanipigia. Lakini mimi nashukuru kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waliliona ili jambo kwamba lina ukubwa wake. Kuna watu walidharau pia kwa sababu waliona kama tunzo labda ni jambo la kawaida tu. Unajua sometimes kwangu mimi naweza nikasema ni kubwa sana kwa sababu unajua sio kila kitu lazima upate pesa. Kuna baadhi ya vitu huwa vinakusogeza ili uweze kwenda kupata ile pesa kwa sababu ya lile jambo ambalo ulilolinini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wenzangu wengi sana ambao walijaribu kuniheshimisha pia, kwa sababu wengine walikuwepo pale pale wakati napata ile tunzo, na kuna wengine walikuwa hawapo, lakini walivyosikia da Maiko Melody amepata kitu fulani, kuna wengine wapo walinipigia simu, walinitumia SMS. Kwa hiyo nashukuru kwa vile jinsi ninavyoishi na wale marafiki zangu au wasanii wenzangu, niko nao vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru wameonyesha moyo mzuri pia, hawakuonyesha roho ya kukunja.
Safi. Mziki Zanzibar before na sasa hivi, wakati mwanzo ilikuwa kidogo ufuatiliaji ni mgumu sana kwa mashabiki, kwa sababu tunafahamu kwamba mashabiki wa Zanzibar walikuwa wanafuatilia sana mziki wa Dar, si ndio? Inasemekana ni hivyo, lakini unazungumziaje hapo ufuatiliaji wa kabla na sasa hivi, mashabiki wameinuka vipi na wasanii wao kutoka nyumbani?
Unajua mimi naweza kusema kitu kimoja, sio kama mashabiki wa Zanzibar hawafuatilii mziki wa nyumbani. Unajua brandi nzuri ndio inamfanyia mtu au kazi nzuri ndio inamfanyia mtu aweze kukusikiliza. Unajua tuli mara nyingi sana wa mashabiki wa Zanzibar wanaponda mziki wa nyumbani kwa sababu moja. Wanasema hauna ubora, maproducer sio wazuri, lakini mimi naamini maproducer wa nyumbani ndo wazuri kabisa. Ushafahamu? Kwa sababu hata maproducer ambao wanaosema wao labda wanasikika, wengi wao walikuwepo hapa hapa, wengine wametafuta channel upande mwingine kwa sababu ya lile soko ambalo tunalolitarajia la music Zanzibar bado halipo, ila kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususani rais wetu, naamini kwa kile kitu ambacho kinachoenda kufanywa sasa hivi, ushafahamu, kupitia waziri wetu Tabia, naamini kwa plani ambazo wanazoziweka sasa hivi, ushafahamu, wanaenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu unajua tulipotoka tofauti na tunapokwenda. Tunaamini kwamba tulipoanza ilikuwa ni kebehi nyingi, kwa sababu naamini mziki, hata huu mziki wetu tunaoimba Zanzibar ndio ulikuwa hata wasanii wakubwa kina Berry Black, kina Sultan King, hata ukiangalia kina Smile, yani walikuwa wao ndo wanaheshimisha Zanzibar. Una mziki unasikika huku kwanza tofauti na da. Lakini unajua ile dharau sisi wenyewe kwenye, unajua mapenzi ndi kila kitu, kuto kupendana sisi wenyewe cha kwanza, unafahamu? Yani tukiwa tunapendana wenyewe kwa wenyewe, heshima tunaheshimiana, ushafahamu? Kwa sababu mimi kama mimi naweza kusema ni msanii mdogo, lakini si mdogo tena, kwa sababu tayari kuna watu tayari wanaamini kama kuna mtu fulani, ushafahamu? Na kikubwa zaidi ambacho kinatakiwa tuwe tunafanya ni ile kupeana nafasi. Unajua hata nchi za wenzetu wasanii wakubwa Nigeria, wapi wapi, watu wanapeana nafasi, wakijua da kuna msanii fulani anakuja, basi wale wengine wanamsupport yule mwenzao, kwa sababu ili waweze kujua da kweli bro ananisupport, na ule mziki wao uweze kufika mbali. Ndio maana unakuta wenzetu wanaenda mbali, lakini unakuta Zanzibar unaweza ukawa una namba ya msanii mkubwa pia ukamtumia kazi yako, no mtu akapita tu asikwambie lolote. Lakini ile siku ambayo mtu unafanikiwa au wanaona ule uwezo ambao labda da kweli kaka anafanya kitu fulani, anafanya hivi na hivi, da ndugu yangu kweli anafanya hichi na hichi, yani kukupa ile hongera yako au kusupport kile kitu ambacho unachokifanya inakuwa ni ngumu. Lakini tukiwa na ule upendo, kujaliana, kufanyiana kitu kizuri, basi mimi naamini bro, one day tutakuja kuona ni unamuita labda msanii, sio lazima awe Maiko Melody, hata msanii mwingine yoyote unaweza ukamuita kwenye interview tu ile, bwana mtu fulani njoo, akamwambia bro wapi, unakuta mtu anashuka kwenye gari au so, unasema ah yes hii yeye yeah, kibabe, unasema hii ndo sanaa tulikuwa tunaitaka sisi.
Inga fulani ya kibabe.
Kwa hiyo hata mtu unajua sometimes kuna vikwazo ambao wasanii wanawekewa, labda ikiwa kwenye interview, ikiwa kwenye radio, ikiwa wapi, ushafahamu, ambavyo tunakutana navyo kama wasanii. Mtu Usiangalie labda mtu akakupa pesa unayotaka wewe sasa hivi, kwa sababu tuseme 100% kubwa ni wasanii tunaoimba Zanzibar, hatuna maslahi ya pesa ya aina yoyote. Lakini angalia, kuna leo na kesho. Ile kesho yake huwezi kujua yule atakuwa nani. Sasa ule uwezo ambao akifikia stage unaweza ukaja leo ukamwambia ndugu yangu mimi nina shida, kweli akakusaidia, kwa sababu anajua da bro mimi alinisaidia wakati natafuta, yeye alinipa kampani mpaka nimefika hapa. Chengine ambacho nataka kuongea kwamba unajua sometimes wasanii wanapambana pasi na wale watu kujua wasanii wanapambania kitu gani. Msanii, hakuna msanii ambaye anapambana, kila msanii anataka afike pale walipo wale wasanii wengine. Naamini katika redio zote unaweza ukasikia nyimbo za wasanii wa Bongo au wa Dar tunasema zinapigwa kila siku pasi na mtu kulipa. Halipi kitu chochote wala hatoi hata shimia yake. Lakini unakuta msanii wa Zanzibar anaweza kupeleka nyimbo akiwa mkubwa, akiwa mdogo. Ushafahamu? Kwa sababu kuna wale wasanii top tayari wanajulikana, fulani akitoa nyimbo lazima utaplay tu, ukitaka ustake. Ushafahamu? Lakini kuna wale wasanii ambao wanakuja au walisikika ambao kidogo hazi yao imeshuka. Kwa hiyo lazima mtu anakuwa anataka lazima umlipe zaini alafu ndo aweze kupiga kazi yako. Hapa naweza kuambia bro, sometimes watu wanafeli kwa sababu moja. Siku ya siku mtu akishafika maeneo ambayo amefika juu, utataka msaada kwake yeye, utakuja kusema anaringa, kumbe wala, kumbe wewe mwenyewe ilikuwa ndo chanzo cha kumfanya yule mtu mwingine aweze kuwa juu.
Hakika. Na unahisi ni kwa sababu gani hicho kitu kinatokea labda?
Mimi naamini mwanzo nilisema upendo. Hicho ndio kitu cha mwanzo, upendo ndo ambacho kinamfanyia mtu aweze kumjali mwingine. Kwa sababu why, kwa nini upige nyimbo ya mtu mwingine aliyokuwepo mbali, humjui, hakujui? Ushafahamu? Kuna huyu ambaye yupo always yupo naye. Mimi nasema kila siku sio lazima nyimbo yangu mimi ipigwe, no. Hata watu wengine wapo. Ushafahamu? Lakini kila siku tunapishana kwenye magari, nini njiani kwa miguu tunapishana always. Ushafahamu? Lakini jua kuna leo kuna shida na kuna uzima pia. Ushafahamu? Sasa huwezi kujua nani atakusaidia kwenye maisha. Kwa ile unapokuwa na wale watu Bennett, ushafahamu? Unapotoa msaada wako mtu anaona da yes bro alinisaidia hapa. Hata kama kumsaidia mimi, kuna mwingine atasema da jamaa fulani alinisaidia, kwa sababu sehemu yote kuna wengine watakuongelea kwa wema, kuna wengine watakuongelea kwa ubaya. Ikiwa kuna mtu ulimfanyia wema, haiwezekani ukiongelewa ubaya wakati yeye yupo, lazima atasafisha tu jina lako. Yaani ni hivyo.
E bana, mimi nikiwa naelekea ukingoni wa ile pindi kutokea hapa Nahodha Media. Au bana, naitwa Doni Professor. Mimi nataka kufahamu kitu cha mwisho kutoka kwako Maiko Melody. Umekuwa sasa na mziki ni hatua, tunaamini kwamba hivyo, na kitendo cha wewe kupata tunzo basi tayari umeshaweza kupiga hatua moja ama nyingine. Nataka kufahamu kwenye upande wa collaboration vipi
Kolabo ni muda wowote, kwa sababu hata wakati sijaanza yani sijafikia ile hatua ya kuchukua tunzo, kuna kolabo nyingi nimefanya. Nilifanya na Fani au Dogo Fani, nimefanya na Lecrae, nimefanya na Sultan King, nimefanya na Chabi Six. So unakuta pia ni watu wangu wa karibu ambao kila siku nipo nao. So swala la collaboration ni muda wowote tu ambao mimi mara nyingi sana nyimbo zangu ninavyofanya sijiamulii tu mwenyewe ile vuvu nikatoa. Yaani ilikuwa zamani nina kawaida hiyo, naweza nikatoka nyumbani na idea yangu nikaenda nikaandika, au nimeshaandika tayari nikaenda bwana nipige beat design au nyimbo ninapoimba producer anajua nyimbo hii design hii, anapiga beat design alafu nafanya. Lakini sasa hivi utaratibu umebadilika. Mimi naweza nikawa nyumbani nikapigiwa simu tu bwana kuna beat huko njoo. Kwa hiyo mimi naenda kuandika pale pale. Nipo studio na producer wangu, sometimes producer anaweza akaondoka sasa akaniachia beat, mimi nikaandika mwenyewe au sometimes hata kama nisiandike, lakini kitu ambacho ninachokitoa akilini najua hichi ndio kinachoenda kufanya vizuri kwa jamii.
kufanya collab na Maiko Melody kwenye upande wa mtonyo inakuwaje?
Mimi kawaida yangu sijawahi kumwambia mtu anilipe wala kumwambia mtu labda mimi nahitaji pesa, sijawahi. Akiamua kunipa yeye ni yeye, ila mimi sijawahi kumwambia mtu msanii yoyote Zanzibar. Mi kawaida yangu mimi naandikia watu mpaka nyimbo kabisa, si mmoja si wawili. Naweza nikamwandikia mtu nyimbo mwanzo mwisho, nikamwandikia nyimbo alafu then mimi simwambii chochote. Yani mimi naambia bwana hii nyimbo inakufaa hapo, wewe chukua. Alafu mimi simwambii labda kama nataka pesa au nini. Hivyo yani mimi naweza nikafanya nyimbo na mtu yoyote, na ukitaka ushahidi wa hilo mtafute msanii wa aina yoyote waliotoa nyimbo, unajua huyu kaimba na Maiko Melody.
Nakubali.
Hivyo yani.
E bana, ndugu zangu wasanii kutokea visiwani Zanzibar, fursa ipo wazi kufanya collaboration na Maiko Melody. Au sio bana, mimi naelekea kufunga pindi langu hapa. Neno lako la mwisho ni lipi kuambia mashabiki na wasanii wenzako kwa ujumla?
Kikubwa mimi niwaambie wasichoke kumfuatilia Maiko Melody pia. Na pia wasichoke kufuatilia Nahodha, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja ambavyo wasivyovijua kupitia wasanii tofauti tofauti kutokea nyumbani Zanzibar. Na pia mimi kikubwa niwaambie waingie pale kwenye maeneo, kwenye akaunti za Maiko Melody pia waangalie nyimbo kali sana zipo, kwa sababu juzi kati nimeachia nyimbo mpya inaitwa For You. So wasikose kuingia pale kusubscribe, pia kufuatilia channel tofauti tofauti, TikTok, Instagram, YouTube, Audiomack, yani wanapotaka wao. Kikubwa ni kukuza sanaa yetu pia. Yani hivyo tu, asante.
E bana, msingi dondoka pale YouTube, search channel yako pendwa kabisa, mwana anaitwa Maiko Melody, utapata kusikia ngoma zake pale ambazo ameweza kuziachia. Lakini hii ni Nahodha Media pia vile vile, dondoka YouTube, search channel yako pendwa kabisa ya Nahodha Media, dondosha comment yako, like and share kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Mimi naitwa Doni Professor. Hadi kufikia hapa nikwambie tu kwamba sina la ziada, ila Maiko Me, nataka unifungie pindi langu kwa mistari fulani hivi mikali kabisa.
Nishazoea rote rote, maba yako nipe yote, nikianguka uniokote. For love, baki na mimi siku zote, haki ya Mungu sinichoke, nikipatacho tule wote. Oh, oh, jua mapenzi hayana mwenyewe, tunayejua ni mimi na yeye.